Muhammad, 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 Muhammad.
Mmoja miongoni mwa siku Thabit ibn Sinan amepita kwenye bucha ya rafiki yake, akakuta bucha imefungwa, akauliza aina hadha, huyu bwana kenda wapi? Ana nini leo? Mbona bucha haijafunguliwa? Ana nini? Akaambiwa huna habari, huyu bwana amefariki alfajiri ya leo, na tunataraji kumzika ima dhuhuri au baada ya dhuhuri, tutamzika leo. Thabit ibn Sinan baada ya kuambiwa habari zile, akawaambia waliompa taarifa, haraka nipelekeni alipo huyo maiti marehemu alipo, nipelekeni sasa hivi. Thabit ibn Sinan akapelekwa kama alivyotaka. Yule Thabit ibn Sinan baada ya kuingia kwenye chumba ambacho ndani yake yumo yule maiti, akaomba, akatoa amri watu wote watoke. Anataka kufanya nini? Tutaona. Thabit ibn Sinan muda alioingia kwenye chumba cha maiti ni dakika za kuhesabika, ni dakika kidogo, dakika chache sana. Subhanallah, yule bwana aliyotolewa taarifa za msiba na muda wa kuzikwa kwake, watu washakubaliana tumzike muda fulani. Yule bwana akanyanyuka, kunyanyuka kwake jasho linamtoka, anakohoa kikohozi moja kwa moja, anakohoa hapumziki. Thabit ibn Sinan alichofanya, akachukua maji akampa yule bwana. Yule bwana kile kikohozi kikaenda kinatulia kinatulia kinatulia, mwisho kikamalizika kabisa. Watu wakamtuhumu, Thabit, umemfufua mtu aliyekufa. Tuambie kama una uwezo wa jambo hili, tujue kuanzia leo wewe una uwezo wa kufufua watu, maana huyu mtu tushakubaliana mpaka muda fulani tumzike, umekuja kumleta juu, una uwezo wa jambo hili wewe? Anambia la, mimi sina uwezo wa jambo la kufufua. Hilo ni jambo ambalo liko katika mamlaka ya Allah tabaraka wa taala peke yake, hakuna mwenye uwezo wa kufufua. Hata wale mitume waliopewa miujiza ya kufufua ilitoka kwa Allah tabaraka wa taala, wao ikawa ni kama miujiza ili waaminiwe na umma wao. Thabit ibn Sinan anasema, msichokijua mnaonituhumu kwamba nimemfufua mtu, huyu bwana mimi rafiki yangu wa karibu sana, huyu bwana mimi namjua vizuri sana, huyu bwana kulikuwa na jambo anafanya, kulikuwa na kitu anatumia, na nilikuwa nikimkanya na kumkataza kila mara, kila wakati, bwana wewe acha jambo hili, bwana wewe usifanye hivi. Na hii inatupa picha kwamba Waislamu tunapokatazwa jambo na alim na shekhe na mwalimu, liache jambo hilo. Hakika jambo atakalokukataza mwalimu ujue lina madhara kwako, lina hasara kwako. Thabit ibn Sinan anasema huyu bwana kuna jambo alikuwa akitumia na nikimkanya na kumkataza kila mara kila wakati, alikuwa hasikii. Huyu bwana alikuwa apenda sana kula maini mabichi, akila maini mabichi. Maini mabichi yanasababisha kitu kinaitwa sakatatul kalbi, ni stroke ya moyo. Moyo unasimama. Ukiingizwa kwenye vipimo unaonekana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba huyu mtu kashakufa, akamtafutieni kaburi mumzike, hayupo tena duniani huyu. Thabit ibn Sinan anasema nimemkataza sana jambo hili. Baada ya kuambiwa, baada ya kutoa taarifa hiyo, watu wakamuuliza swali la mwisho, na hili ndio nataka tujifunze hapa, nataka tuondoke na faida juu ya hichi. Thabit ibn Sinan anaulizwa, anaambiwa sawa, tushajua inawezekana yule bwana alikuwa hakufa, kumbe moyo wake tu ulisimama. Tuambie, huyu bwana katika hali yake ile aliyokuwa nayo, sisi tulidhani amekufa, umefanya nini? Hapa ndo nataka tujifunze kitu. Umetumia kitu gani? Kitu gani hasa kimefanyika mpaka ikawa ni sababu ya huyu bwana kuja juu na kunyanyuka? Tuambie ukweli. Thabit ibn Sinan anasema sikufanya kwa mapenzi yangu, sikufanya kwa uwezo wangu, nilipo katika mamlaka ya Allah tabaraka wa taala. Nimetumia Qur'ani, kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Hii Qur'ani, wazee wangu, kabla sijaenda kwenye tafsiri, yani kwenye kipengele ametumia aya gani na ni sura gani. Qur'ani, wazee wangu, katika maisha yetu ya leo tumeiacha. Wakala rasulu ya rabbi inna qaumi takhadhu hadha alquran mahjura, mtume atushtaki kwa Mungu asema ya Rabbi, umma wangu wameitupa Qur'ani nyuma ya migongo yao. Ni kweli kuna watu na jibu unalo nafsi yako, jijibu mwenyewe kwa nafsi yako. Kuna watu jua linachomoza asubuhi mpaka linazama jioni, mtu hajasoma chochote kwenye Qur'ani, yuko na pirika za kimaisha, maisha na yeye, yeye na maisha. Subhanallah.
Ukisoma Qur'ani shekhe, herufi moja wapata thawabu 10. Siku ya Kiyama mtu ataitafuta thawabu moja tu asiipate. Herufi moja, alif lam mim, thawabu 10, thawabu 30. Alifu thawabu 10, lam thawabu 10, mim thawabu 10, 30 hizo. Sikwambii uwe una uwezo wa kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri mashaallah, kama aliyotusomea imamu wetu, wallahi mashaallah. Mwenyezi Mungu akubariki. Katika starehe ambayo Muislamu anaipata ni kwa kusikiliza Qur'ani. Nilitamani swala isimalize hapa. Jana angechagua hata sura al-Baqara isome mpaka imalize sasa, mashaallah. Mwenyezi Mungu akubariki. Ukiwa wasoma sauti nzuri, Mtume asema utakuwa pamoja na malaika. Wewe unaodadaa na kubabaika kwa kusoma Qur'ani utalipwa thawabu mara mbili. Manake huyu ambaye anaunganishwa na malaika yeye ni cheo kikubwa sana, na wewe utakaolipwa thawabu mara mbili ni ujira mzuri sana. Kila mmoja anayebabaika na anayesoma vizuri Qur'ani, kila mmoja ana malipo. Tubadilikeni, fanyeni jitihada na juhudi kwenye hili. Twende katika pointi. Thabit bin Sinan anasema nimetumia Qur'an tena aya mbili ndizo zimemnyanyua yule bwana. Zimemnyanyua huyu mtu aliyeambiwa amekufa. Aya mbili tu. Nataka tujifunze hili. Aya ya kwanza ni ile Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, asema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba tumejalia maji kwa kila kiumbe hai. Hapa tafsiri sahihi ya wanachuoni inasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameunganisha, amejumuisha, amefungamanisha, ameunganisha uhai wa viumbe na maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, viumbe vyote vinategemea maji, viumbe hai akiwemo mwanadamu na wanyama na ndege na kadha na kadha na kadha. Haya maji haya tunatoa wasia na nasaha hasa kwa wale ambao ni wazito mno kunywa maji. Kuna watu hawanywi maji mpaka wakati wa kula. Kuna watu hawanywi maji mpaka wasikie kiu. Shehe wangu, ukisikia kiu wewe, mwili ndio unataka kile kitu. Usisubiri usikie kiu, kunywa maji hata kama husikii kiu, iwe ni kawaida yako. Maji ni uhai. Kuna viungo vingi mwilini mwa mwanadamu vinategemea maji. Ubongo unategemea maji, damu inategemea maji, nyama hii unaiona inategemea maji. Ukiikata nyama si laini, ukiikata nyama si iko laini, ule ulaini wa nyama unategemea maji, mpaka mifupa. Wanachuoni wanasema hivi kwa tafsiri hii sura, kwenye aya hii wajalna minal ma'i kulla shay'in hayy, wanasema tafsiri ni mtu kwa ambaye bale kuanzia miaka 18 kwenda juu. Alafu jiulize wewe unatumia vipi? Wanasema kikawaida kuanzia miaka 18 kwenda juu unatakiwa utumie maji si chini ya lita 2.2 mpaka lita 3.5. Lita 2.2 ni lile chupa la drop lile nzima, alafu tia na jingine nusu, jaza na kama glasi mbili juu. Lita 2.2. Lita 3.5 ni yale machupa ya drop mawili mazima, halafu tia na drop moja nusu. Nani anakunywa maji kiwango hicho? Mkono juu.
Yuko mmoja lakini hayupo hapa.
Hayupo hapa.
Amesema kitu kidogo.
Maana yangu ni kwamba tunatakiwa tunywe maji sana. Maji ni sehemu ya afya, maji ni sehemu ya dawa katika mwili. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, vile viungo vyako vinapata uhai vyote. Tumalizie, naona watu wanachomoka moja moja. Namalizia aya ya mwisho. Thabit bin Sinan anasema nimetumia aya nyingine kumnyanyua huyu bwana, imekuwa ni saada kwa tatizo lake na kunyanyuka na kunyanyuka. Ile aya Mwenyezi Mungu anaapa baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Tafsiri sahihi ya sura hii wanachuoni wanasema kwanza ni katika zile adilla minal mu'jizati alqur'ani. Dalili ni aya zinazothibitisha dalili kuwa Qur'ani ni kitabu cha muujiza. Hii suratu Tini hii ni katika dalili za kuthibiti Qur'ani ni muujiza. Kivipi? Wanasema hivi wanachuoni, Kuthibitisha kwamba Qur'an ni kitabu cha muujiza kupitia sura hii ni pale walipotoa kwamba katika kuna baadhi ya mashakil katika mitihani ya kimaisha ya kimaradhi. Kuna maradhi katika jamii au watu wanapopata maradhi fulani hayakubali maradhi hayo dawa mpaka kwa kitu wanaita amaliyatul jarahia, operesheni. Kuna maradhi jamani hayakubali mpaka yapasuliwe. Kuna maradhi hayakubali mpaka operesheni. Yapo, usikatae yake. Hayo maradhi ambayo kila hayakubali mpaka kwa operation, hayo hayo kwenye muujiza wa Qur'ani imethibiti. Wanasema wanachuoni wakatoa mfano hasa, wakataja kwa jina hasa ni kal amradhul bawasir, kama maradhi fulani ya kuitwa maradhi ya bawasir. Maradhi ya bawasir ni mtu kutoka kinyama au wakati kujisaidia au kutoka damu. Haya maradhi yanaitwa maradhi ya bawasir. Ukienda hospitali dawa yake ni operation mdogo, upasuaji mdogo. Wapo watu washafanyiwa upasuaji mdogo kwa maradhi ya bawasir. Kuthibitisha Qur'ani ni kitabu cha miujiza. Ukitoka hapa nenda kwenye yale maduka ya madawa za asili. Jamaa, simfanyie mtu biashara hivi.
Muhammad, Muhammad, Muhammad.